Kwamba Yanga imekuwa klabu pekee Afrika Mashariki na klabu namba 1 kwenye viwango 10 vya klabu bora barani Afrika.
Aniyetambua ubora nani wa soka katika bara la Afrika?
Ni CAF.
Huyo cha mdomo achaneni naye.
Lakini sambamba na hayo, hao ambao umesikia Kisugu
Nasema hivi, huyu wewe umesoma mwenyewe, sio mimi. Ally Kamwe kaposti posti ya kwake, yuko huru kuposti kile ambacho anafanyaje anachokitaka. Ally Kamwe huyu siku 10 zilizopita alikuwa anatangaza ubora wa Simba kwenye nafasi namba 6, kwamba wao wanakwenda kukata kichaka, wewe namba ngapi? Leo anatangaza ubora. Nani kama mamlaka? Nani mwenye mamlaka kutangaza ubora wa vilabu? Lete posti ya Kafu niwapongeze. Lete ya Kafu, usilete posti ya cha mdomo. Nasikia kabadilishwa jina eh? Jana nisikia Ahmed kuna jina kamwita.
amebadilishana majina, eti huyu Ali Makundi, mwingine Ahmed Ally Kasongo. Majina yamewapendeza hayo.
Sawa sawa, Ali Makundi yupo,
Eh.
Ali Makundi yupo. Football ni mchezo wa wazi. Wewe huwezi leo ukamchukua mtu ana miaka 32 33, mtu amecheza Simba miaka 7, timu yake imeshindwa kwenda grupu nani, imekwenda kushindwa kwenye nusu finali, ndio wewe unakwenda kumchukua, dhamira yako anaweza kupeleka nusu finali. Sisi tumekaa na Chama miaka 5. Moja ya sababu ya kuachana naye, malengo yetu ilikuwa nusu finali na kuendelea. Tukiona mchezaji ameshindwa, tunachukua watu ambao sisi tuna imani nao, wanaweza kutupeleka nusu finali na kufanyaje.
Kisugu, hapo hapo kwa Chama. Wapo mashabiki wa Simba ambao wamegawanyika, wanasema kwamba Clatous Chota Chama atabakia kuwa legend wa Simba. Wapo wengine ambao wanasema Chama alijivunjia heshima ya kuwa legend wa klabu baada ya kwenda Yanga. Wewe msimamo wako upi?
Mimi naungana na wanasimba wote ambao tunamheshimu Chama na tunamheshimu katika kile ambacho alifanyaje, alichotufanyia. Hakuna mwana Simba anaweza kumdharau Chama wakati Chama yuko Simba na ubora wake, sio mwana vizuri.
Sawa.
Lakini maisha ya mwanadamu tofauti na samaki. Maisha ya mwanadamu tofauti na samaki. Samaki ukimwona kila anapokuwa mkubwa, samaki ndio anapozidi kuwa mtamu. Lakini mwanadamu kila anapozidi kukua ndio anazidi kufanyaje? Kushuka.
Ikifika 5 kaka, ikifika 5 kaka,
Kwa hiyo mimi binafsi niseme mbele ya kamera zenu, nanyosha mikono, Mwenyezi Mungu ananisikia na mheshimu sana Chama sana,
Na atabaki kuwa legend wa Simba.
na atabaki moja wa wachezaji waliofanya vizuri. Wewe ukizungumzia Chama kafanya vizuri Simba tunamheshimu. Emmanuel nani Arnold Okwi naye kafanya vizuri. Tutakuwa na manager wangapi Simba? Ila tutaendelea kuwaheshimu wachezaji waliokuwa Simba.
Ila sio yule.
Lakini sio huyo tu. Sisi tunamheshimu mpaka Jobe. Jobe finali ya shirikisho barani Afrika. Leo fikira yako mtafute mshabiki wa Yanga muulize. Kuwa na striker Jobe na kuwa na striker Dube anamtaka nani? Kwa sababu Dube kaongoza kashindwa. Ndio waandishi mnaponioji mimi. Kweni free naeleza kidogo. Fred funga funga. Jobe mwaka jana sio ndo masweka wa Simba. Simba ilifika wapi katika mashindano ya klabu bingwa?
robo finali,
Mwaka huu masweka wa Yanga nani?
Dube yupo.
Sio Dube. Sweka wa Yanga nani? Sio Musonda. Kwenye mashindano ya CAF klabu bingwa Yanga wako wapi?
makundi
Jobe na hawa kwa mujibu wa hizo takwimu nani yuko bora?
Kisugu, wapo ambao wanasema kwamba Simba anabebwa kwenye hatua za makundi.
Kasema Dominic Salamba, bwana wewe usizungushe maneno huko sababu kaka yako unaogopa.
Ndugu yako yule, jirani yako.
Kasema Yanga. Mimi sikuona ajabu maneno yao kuyasikia. Na wala sikuona ajabu maneno yao kufanyaje? Kusema. Aliyesema ana haki ya kusema kwa sababu ana mapenzi.
Ya wazi wazi.
Sasa mtu kama ana mapenzi na timu yake, hasira shehe. Na unajua siku zote ukiwa na furaha usipende kusema maneno ukafanyaje?
tukamaliza.
Ukamaliza. Na ukiwa na hasira usipende maneno kuzungumza na ukamaliza.
Usibebe ukamala.
Mimi Salamba namjua. Na ni shahidi kwa finali ya shirikisho barani Afrika. Leo fikira yako mtafute mshabiki wa Yanga muulize. Kuwa na striker Jobe na kuwa na striker Dube anamtaka nani? Kwa sababu Dube kaongoza kashindwa. Ndio waandishi mnaponioji mimi. Kweni free naeleza kidogo. Fred funga funga. Jobe mwaka jana sio ndo masweka wa Simba.
Simba ilifika wapi katika mashindano ya klabu bingwa?
Robo finali.
Mwaka huu masweka wa Yanga nani?
Dube yupo.
Sio Dube. Sweka wa Yanga nani? Sio Musonda. Kwenye mashindano ya CAF klabu bingwa Yanga wako wapi?
Makundi.
Jobe na hawa kwa mujibu wa hizo takwimu nani yuko bora?
Kisugu, wapo ambao wanasema kwamba Simba anabebwa kwenye hatua za makundi.
Kasema Dominic Salamba, bwana wewe usizungushe maneno huko sababu kaka yako unaogopa.
Ndugu yako yule, jirani yako.
Kasema Yanga. Mimi sikuona ajabu maneno yao kuyasikia. Na wala sikuona ajabu maneno yao kufanyaje? Kusema. Aliyesema ana haki ya kusema kwa sababu ana mapenzi.
Ya wazi wazi.
Sasa mtu kama ana mapenzi na timu yake, hasira shehe.
Eh?
Na unajua siku zote ukiwa na furaha usipende kusema maneno kafanyaje?
Ukamaliza.
Kamaliza. Na ukiwa na hasira usipende maneno kuzungumza na ukamaliza.
Usibebe ukamala.
Mimi Salamba namjua.
Eh.
Na nishai kwa finali ya shirikisho barani Afrika. Leo fikira yako mtafute mshabiki wa Yanga muulize. Kuwa na Sweka Jobe na kuwa na Sweka Dube anamtaka nani? Kwa sababu Dube kaongoza kashindwa. Ndio waandishi mnaponioji mimi. Kuweni free naeleza kidogo. Fred funga funga. Jobe mwaka jana sio ndo masweka wa Simba. Simba ilifika wapi katika mashindano ya klabu bingwa?
Robo finali.
Mwaka huu masweka wa Yanga nani?
Dube yupo.
Sio Dube. Sweka wa Yanga nani? Sio Musonda. Kwenye mashindano ya CAF klabu bingwa Yanga wako wapi?
Makundi.
Jobe na hawa kwa mujibu wa hizo takwimu nani yuko bora?
Kisugu, wapo ambao wanasema kwamba Simba anabebwa kwenye hatua za makundi.
Kasema Dominic Salamba, bwana wewe usizungushe maneno huko sababu kaka yako unaogopa.
Ndugu yako yule, jirani yako.
Kasema Yanga. Mimi sikuona ajabu maneno yao kuyasikia. Na wala sikuona ajabu maneno yao kufanyaje? Kusema. Aliyesema ana haki ya kusema kwa sababu ana mapenzi.
Ya wazi wazi.
Sasa mtu kama ana mapenzi na timu yake, hasira shehe.
Eh?
Na unajua siku zote ukiwa na furaha usipende kusema maneno kafanyaje?
Ukamaliza.
Kamaliza. Na ukiwa na hasira usipende maneno kuzungumza na ukamaliza.
Usibebe ukamala.
Mimi Salamba namjua.
Eh.
Na nishai Yanga. Kibaya zaidi mdogo wangu mimi mdogo wangu Salamba ujue.
Somna ligani?
Na Salamba?
Eh.
Awe. Mdogo wangu mimi. Kibaya zaidi akasema kwamba mimi niko kazini. Lakini nimwambie Salamba mimi sio kazini, mimi mwanachama wa Simba Sports. Lakini mimi wanachama wangu ni mkweli, najiweka mzalani mbele za watu, watu wote wanajua kwamba Kisugu Simba. Yeye ana sababu gani asiweke ukweli kwamba mwanachama wa Yanga katoka hadharani? Wewe kuna mwanachama wa Yanga anaweza kumpenda refa juzi wakati MC Alger na Yanga?
Wale wanyima penati.
Eh.
Hey. Yupo. Na ndio maana Salamba ile penalti kasikia ghadhabu timu yake haikwenda anasema
Lakini ile penati ilikuwa penati kweli.
analala analalamika.
Penati kweli.
Mapenzi shehe, kama ulivyoona nundu ya ng'ombe.
Eh?
Kuna mwimba mmoja taarabu anasema pembe la ng'ombe.
Alifichi.
Salamba asifiche mapenzi yake, ajitokeze tu hadharani, watu wamjue Yanga. Niwape siri, ndio mtendaji wa kwanza tunamtaarifu aje kufanya kazi na Simba Sports akiwa Marekani.
Ah?
Imejaa simu yako.
Kumbe alikuwa nje.
Akiwa Marekani.
Eh?
Kwa hiyo sisi tulimwambia Zubeda rudi.